Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana.
Well, hiki ni kitu ambacho kila mmoja anapenda kukifahamu kuhusu mwanadada Wema Sepetu. Je, Wema Sepetu ni tajiri kiasi gani? Kusema kweli ni ngumu sana kusema exactly how much mrembo huyu ana shilingi ngapi, au kusema maybe mrembo huyu Wema Sepetu ana ngapi kwenye benki, lakini mambo anayoyafanya yanatupa jibu la wazi kuwa Wema Sepetu ana mkwanja mrefu zaidi. So hebu tuangalie kwanza mangapi makubwa yaliyohusisha fedha nyingi sana aliyoyafanya kuanzia mwezi Juni na mpaka mwaka huu wa 2020, hela ambazo Wema Sepetu alizoingiza. Cha kwanza ni thamani ya nyumba yake. Wema Sepetu aliwaacha hoi watu wengi baada ya kuonesha mjengo wake mpya kabisa kwenye kipindi cha The Take One ambacho miaka hiyo mwaka 2012 kilikuwa kikirushwa na mwanadada ambaye kwa sasa ana TV yake pia Zamaradi TV, kipindi cha Take One kwenye Clouds TV. Alisema kwamba thamani ya nyumba yake hiyo ilifikia shilingi milioni 400, na hiyo ni tofauti na karibu ya shilingi milioni 30 za kuipamba tu ndani. Hiyo ilikuwa ni tarehe za mwanzo kabisa za mwezi Juni mwaka 2012. Pili, uzinduzi wa filamu yake Superstar. Katika historia ya Bongo Movies hakuna filamu iliyowahi kuwa na uzinduzi wa nguvu kama wa filamu ya Wema Sepetu ambayo hata hivyo haijawahi kutokea superstar yoyote ule katika uzinduzi huyo akatoa uzinduzi kama huu ambao Wema Sepetu aliwahi kuufanya. Wema Sepetu pia alimdondosha mwigizaji namba moja sana wa kike nchini Nigeria, Omotola Jalade, ambaye alimpeleka kwenye event iliyofanyika pale Giraffe Hotel Oceania View, ambako watu mbalimbali pia walikutana kubadilishana mawazo na Omotola. Hiyo ilikuwa ni baada ya kushindwa kufika kwa wakati. Awali pia ulifanyika uzinduzi wa filamu hiyo yenye mastaa kibao akiwemo yeye mwenyewe, TID Shetta, Mwinyi Machozi, Chazbaba, Barnaba na wasanii wengine wengine kabisa. Na huku waliohudhuria huku Shaa na Shilole wakiwa miongoni mwa wasanii waliotumbuiza. Tatu, gari analomiliki mwanadada Wema Sepetu. Kwa sasa Wema Sepetu anamiliki gari aina ya Audi Q7 ambayo thamani yake inafikia shilingi milioni 80. Awali hapo alikuwa na Toyota Mark X ambayo thamani yake ni takriban shilingi milioni 60. Nne, thamani ya ofisi yake na kampuni yake ya Endless Fame Film. Wema Sepetu alifanya uzinduzi maalum wa ofisi zake hizo za Endless Fame Films zilizopo Mwananyamala jijini Dar es Salaam ambazo thamani yake ni takriban shilingi milioni 70, na uzinduzi huo ulifanyika Februari mwaka 2012, huku pia uzinduzi huo ulikuwa pia kuna wasanii wengi wengi ambao walihudhuria. Okay, tano, gharama anayotumia kuwatunza mbwa wake Vani na Gucci. Mtandao wa Global Publishers mwaka jana uliandika kwa wale wenye hali ngumu kimaisha wataishia kusema ni kufuru iliyoje, kwani star wa filamu za kibongo Wema Sepetu hivi karibuni amewafanyia mbwa wake wawili shopping iliyogharimu dola 4,000 za Kimarekani, sawasawa na zaidi ya milioni 6 kabisa za Kitanzania. Wema aliteketeza kiasi hicho cha fedha kwa kuwanunulia mbwa hao perfume, viatu na nguo alivyoagiza kutoka nchini China, lengo likiwa ni kuhakikisha wanaishi katika mazingira mazuri. Akizungumzia shopping hiyo nyumbani kwake Kijitonyama jijini Dar es Salaam, Wema alisema kiukweli nawapenda sana wa mbwa, ukinipasua roho yangu utawakuta, ndiyo maana nataka wavae na kunukia vizuri, kinyume chake siwezi kuwa na amani. Najua watu wengi wanaweza kushangazwa na kitendo cha mimi kutumia kiasi hicho cha fedha, lakini sioni kama ni tatizo, kwani ni kitu ambacho kinanipa furaha katika maisha yangu. So leo pia kupitia Instagram, mwaka huo jana kupitia Instagram Wema Sepetu aliweza andika kwamba Vani yake heading to the hospital, my poor baby is sick, not happy at all. I hope you get up better soon. So ndo hivyo. So Wema Sepetu pia wanatumia zaidi ya dola 4,000 just kuwatunza mbwa wake kila mwaka.
Namba 6, shilingi milioni 13 alizomtolea Kajala baada ya kusomwa hukumu yake. Hiyo ni kama miaka 4 au 5 iliyopita. Wema Sepetu ali make headline sana baada ya kutoa mfukoni mwake shilingi milioni 13 kulipa fine aliyopigwa mwigizaji mwenzie Kajala Masanja aliyehukumiwa jela miaka hiyo ya 2012. Alikuwa amehukumiwa jela miaka 5 ama kulipa kiasi hicho cha fedha. So Wema katika mfuko wake aliweza kutoa hela hiyo yote kabisa. So ukisema kweli mwanamke huyu ana pesa, lakini kwa haya mengi tuliyoyasema leo inaonyesha zaidi kabisa Wema Sepetu ni kati ya wasanii wa kike ambao wana mkwanja mrefu sana. Yes, tusisahau mengine, Wema pia aliwahi kumshirikisha Van Vicker kwenye movie yake ambayo ilisimamiwa kabisa na Endless Fame Production ambayo iko chini ya Wema Sepetu. So aliweza kumtia Van Vicker kwenye movie zake pia na iliweza kumkosi sana, na akawa kati ya msanii wa kwanza kabisa kushirikiana na wasanii wa Nigeria. Namba 7, ni jinsi gani Wema Sepetu anavyomwaga wela kwenye sherehe mbalimbali. Katika sherehe za 8020 Fashion is Women Celebration zilizofanyika kwenye siku ya wanawake duniani, Wema aliuteka ukumbi wa Diamond Jubilee baada ya kumwaga miela kwa mwimbaji maarufu wa tarabu nchini Khadija Kopa. Wema alimwaga mkwanja huo kumpongeza Khadija kwa kukonga moyo wake. Hayo ni machache tu tunayofahamu, na kwa hesabu hizo bila shaka utakubaliana nasi kuwa Wema Sepetu ana mkwanja mrefu sana Tanzania. Huenda usijue mengi sana, huenda tujue mengi sana aliyo ndani yake, lakini kusema ukweli Wema Sepetu ana pesa nyingi sana, na sema tu sio mtu tu wa kutia mambo yake wazi wazi sana sana. Ni kama vile Alikiba, yaani wasanii ambao wana pesa lakini sio wazi wazi sana, yani sio watu wa kuweka mambo wazi kama wanaingiza kiasi gani au ni mkwanja wa kiasi gani ambao wanaingiza kwa show. So yep, huyo ndo Wema Sepetu na huo ndo utajiri ambao aliokuwa nao. Kusema kweli ana pesa kweli, ana hela kabisa Wema Sepetu kuzidia wasanii wote wa kike Tanzania. Tena ninakuhakikishia kata mwanadada tajiri kabisa. So ana pesa nyingi sana. Yes, hiyo ndio historia fupi ya mwanadada Wema Sepetu, na nadhani mmeenjoy sana kusikia vitu ambavyo anavimiliki, gari anazomiliki na kila kitu. Yes, huyo ndio Wema Sepetu.
Bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza kengele hapo pembeni. Asanteni sana.